Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Yes, kama mnavyojua kuna vita ambayo imeendelea kwa Mange Kimambi na Lukamba na wameanza kuanikana upya kama tu ilivyotokea hapo nyuma, lakini raundi hii ipo tofauti kidogo. Lakini pia kama mnavyojua lately Manara pia amekuwa na chuki nyingi sana dhidi ya Mange Kimambi. So baada ya kuona Lukamba akimpa za uso Mange Kimambi, akawa ni moja kati ya watu ambao walipita kwenye comment section kwenye ukurasa wa Lukamba na pia akatia neno, kitu ambayo imemkera sana Mange Kimambi, na hivyo akajikuta amekasirika kindakindaki na kumpa za uso Manara. Of course comment ya Haji Manara wala haikuwa kubwa wala ndefu, aliandika tu wai ndimo, akaeka ile emoji ya kucheka baada ya Lukamba kumwanika Mange Kimambi kwamba ana makalio madogo kama ndimu. Sasa Mange baada ya kuona hiyo comment ya kwake Haji Sunday Manara akaweza kushare screenshot ya hicho alichokiandika Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram na kisha kutoa za uso akisema hivi, huyu Manara huwa ananitafuta nini mimi? Yaani mimi ni wakwambia na vitako kama ndimu alafu ndo afurahi? Ye mbona anamiliki demu mwenye, ye mbona hana, ye mbona hamiliki demu mwenye makalio? Demu mwenye kalio amemkimbia fasta sababu hana uwezo wa kumiliki mwanamke mwenye shepu zile. Saizi yake ni kina sisi wenye vindimu ndo tunaweza, anaweza kutumiliki na vizawadi vyake vya raumu. Sasa mimi na mke wake Ruby tuna tofauti gani huko nyuma? Akinicheka mimi na vikalio vyangu ni kama anamcheka mke wake, si ndio? Sijapenda kwa kweli. Alafu na huyu Lukamba nilimposti kama kukubipu tu ili unichambe nirushe bomu lako, ila sasa umejibu kwa upole mpaka nitaposti umbea wako kishingo upande. Haya jamani, laleni, asubuhi mkiamka kuna habari ya Lukamba. So kuna Hiroshima ya Lukamba inakwenda kuanikwa, na hizo chokochoko alizozifanya Mange ni kwa ajili ya kutengeneza tu tension, maana kinakwenda kunuka. Sasa bomu litakuwa lipi kwa sasa haijulikani, lakini itakapojulikana nitakuja pia kukujuza ili kwa pamoja tukae tukijua kinachoendelea exactly na kilichopelekea yote haya kuibuka na yakaanza kutengeneza headline kama ambavyo imeendelea kuonekana. Sasa itakuwaje kiufupi kwa sasa sifahamu, lakini nikuhakikishie tu mpenzi mtazamaji, nitakapofahamu kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka nitarejea hapa ili nihakikishe na kujuza pia uyajue yatakayojiri. Sasa ili uwe wa kwanza kuyafahamu yote, tafadhali chagua Magic World TV, subscribe, like, comment, lakini pia tafadhali share na wengine waje kujumuika na sisi, na kwa pamoja tuendelee kukua na kuwa familia kubwa kabisa ambayo itakuwa na vitu vyote ambavyo unastahili kuvipata hapa. Kwa sasa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Kumbuka langu jina ni Bi Aisha na kwa heri.